Hiyo tulikuwa naye kwenye mahafali yetu pale Dar es Salaam. Ni injinia kwa taaluma, lakini pia naye ni msomi kwenye theolojia na huduma. Alipenda mimi nilivyosoma, naye akaingia kwenye hicho chuo akaanza kusoma, na hatimaye tukakutana Dar es Salaam kwenye mahafali, tukaongea, tukafurahi pamoja, tukakumbatiana, tukanywa juisi pamoja. Kwa hiyo nitaomba mwingine anasema ndio mambo yanavyoenda hivyo, ndio yanaendaga hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi naye anataka kuanza huduma. Mara zote huwa nakwambia tumtumikie Mungu. Mara zote pia huwa anasema wema ni mwanangu. Na wataja wale wachungaji tuliowaacha kule, na wataja madhabahuni, sijawahi kumtaja mtu kwa ubaya. Nikikwambia kila mtu ana wakati wake na ana majira yake. Hakuna ubaya kati yetu, ila kuna mtu anayeweka ubaya kati yetu au kuna shetani anayeweka ubaya kati yetu. Kipindi nimetoka nilikuwa Nzega, kipindi nikienda kuhudumia kanisa la Nzega, nikakutana na mchungaji. Mchungaji mmoja akaniambia, naye yupo Ufufuo na Uzima. Kumbe ndo nishataja, sawa. Sasa akaniambia, akasikia mimi nipo, akanifuata, akaniambia wewe ndio baba yangu, wewe ndio ninayekujua, mimi nimezaliwa kwako, nimekulia kwako, na wewe ndio uliyenituma nikasomee uchungaji. Kiukweli baba, mimi huwa nakuongea vibaya nikiwa na wenzangu. Tena naongea vibaya ile vibaya yenyewe ili wenzangu waone nipo nao. Lakini nikiondoka natubu. Ndio maana nimekuja hapa ujue kabisa kama kuna mtu mwingine anakuja kukuambia na kusema vibaya, na kusema ili niwe nao. Ila we ni baba yangu daima. Nikamuelewa. Kwa hiyo kila nikienda na hadi sasa hivi huwa ananishirikisha mambo yake, alikuwa anapitia changamoto fulani fulani za familia, ananishirikisha, tunaomba naye, namuelekeza, yuko hivyo. Kwa hiyo usishangae siku ukamuona ukasema huyu naye kafanyeje? Ni mwanangu, ni ndugu yako. Kwa hiyo nitaomba mtumishi wa Mungu injinia aseme na siku kwa dakika chache.
Amen.
Ili msiseme au bubu. Wengine wanasema babubu. Sasa aongee uisikie. Kama ni gari ndio imetoka bandarini, anasema inatembelea chassis. Chassis number, kwa hiyo bado haijasajiliwa, haina namba rasmi. Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu anapoenda.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona nimesema majeshi majeshi usishangae. Najua bado Umisri bado umo.
Bado
Haleluya. Haleluya.
Umisri, Sijasikia vizuri.
Haleluya. Unajua, kwa asili watu wa Mungu nawapenda. Kwa majina yangu naitwa Yusufu Omari, upende kuniita hivyo tu Yusufu Omari Yusufu. Ni mtu niliyetokea Kibla, niliyegeuzwa kutoka Kibla kuelekea kwa Jehova mfalme wa wafalme. Yeye aliyenigeuza kutoka kuwa Muislamu kuja kwake ndio yule yule aliyenigeuza leo akaniambia nimtumikie yeye. Kwa hiyo mwambie mwenzio ni yeye.
Ni yeye.
Mwambie ni yeye.
Ni yeye.
Haleluya. Haleluya. Nawapenda Vodacom, wana msemo wanasema yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo mwambie mwenzio yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha.
Laweza kuwa ni somo la leo, lakini tuliache liwe siku nyingine.
Yajayo
Yanafurahisha. Kwa hiyo msemo wa Vodacom hata na wewe ujue kwenye maisha yako yajayo yanayofurahisha.
nimekuelewa. Yajayo.
Kuna wakati unatakiwa utoke kwenye magonjwa, utoke kwenye umaskini, utoke ili uje kwenye yale yanayofurahisha. Mungu hajatupangia.
Mungu hajatupangia kukaa kwenye nafasi tuliokaa, kwenye dhiki tuliokaa, kwenye magonjwa tuliokaa, lakini kuna mengine ametuandalia yanayofurahisha. Nikwambie tu, hata somo la leo mimi nimewekwa tu hapa kwa dakika chache ili nikutengenezee njia na nimtengenezee njia baba atakayekuja kusema, baba wa nyumba. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nisiwe msemaji sana, kwa sababu unajua ukiwa mgeni mahali na umealikwa siku ya kwanza unaweza kutumia muda mwingi kujitambulisha. Lakini tu fahamu sisi ni familia.
Amen.
Na ni familia kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwenda mbinguni.
Nikazia hapo.
Ukiona familia ambayo haiwezi kuwa na umoja, haiwezi kuwa na upendo, haiwezi kuwa na mshikamano, hiyo sio familia.
Hebu sema tena. Ndio. Sio.
Narudia tena, hiyo sio familia.
Ni community au ni taasisi ya nini?
Yaani hicho ni kakundi fulani kawasela waliochagua namna yao ya kuishi.
Kakiuni.
Lakini familia ni familia iliyostaarabika, ni familia iliyo na maelewano, ni familia iliyo na upendo, ni familia inayosameheana, ni familia inayobebana.
Familia. Asante kwa kuwa na familia. Yes.
Hiyo ndo familia naizungumzia kwa ajili ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kuwaza mengine. Waliokuja pale wakati mimi nimekuja, namshukuru sana rafiki yangu. Naweza kuwa kiumri nimempita, lakini ni rafiki yangu na wanajua waliowahi kuja pale wakati mimi nimekuja.
Ndio.
Ulikuwepo. Kati ya vitu ambavyo mimi nimekuwa nikigombana sana na watu ni namna ambavyo mtu ametengeneza legacy yake, halafu unajaribu kuiondoa hiyo legacy yake, wakati pasipo yeye Yusufu asingekuja Tabora. Bila yeye nilipokuja kushika nafasi yake, bila yeye wewe usingeanzia pale. Bila yeye mimi nisingekuja pale. Ni lazima uappreciate kila kitu alichofanya mtu. Ni lazima uheshimu kila kitu alichotengeneza mtu. No matter yukoje, ana hali gani, lakini heshimu kwamba alitengeneza kitu fulani ambacho hicho kimenifanya mimi Yusufu nitoke Manyoni nihamishiwe Tabora. Amen. Kwa hiyo siku zote hata watoto niliowakuta pale niliwaambia, ukimsema Matiasi vibaya utakuwa una matatizo yako, kwa sababu mimi nimekukuta anakulea, yeye ni bora kuliko mimi, kwa sababu huwezi kumwamini mwalimu wa chekechea ukasema hana maana, ukamwona wa sekondari ana maana, wakati wa chekechea ni bora zaidi. Unaweza kuwa profesa, unaweza kuwa dokta, lakini hakuna aliyefanya kazi ngumu kutoka kukuambia huu ni kama kikombe na ukaandika sijui na mkia mrefu. Huyo ni wa maana sana, ulijua kuomba kupitia yeye. Haleluya. Kwa hiyo inabidi ufike
Kuna kilo moja ya kitimoto baadaye. Kilo moja ya kitimoto.
wakati uheshimu. Japokuwa maandiko yanasema kwamba mwanafunzi atakapohitimu masomo yake atakuwa sawasawa na mwalimu wake, lakini hata kama ukihitimu bado kuna mtu, mimi nimekuja, ulikuwa hujui hata kusema nafyeka. Ulifundishwa na Matiasi, Askofu Matiasi dokta, alikufundisha tunaombaje, alikufungua akakutoa mapepo. Mimi nikija nakuta umetengenezwa, unajua kuomba, usinisifie mimi, msifie aliyekutengeneza. Mimi nimekukuta ukiwa hivi. Kwa hiyo lazima ifike wakati tuheshimu watu, tuheshimu wale waliotutoa chini wakatufikisha hapo. Kwa wanajua amemtaja Wema, Wema ni mwanangu na mimi. Wanajua kati ya vitu ambavyo mimi nagombana na watu ni kuwasema watu vibaya. Mimi nimekaa Tabora hapa mwaka na nusu. Bishop anafahamu. Tulikuwa tunakutana sheli, yani kwa sababu inabidi uendane na falsafa ya ulipo.
Falsafa ya ulipo. Kwa hiyo hatujawahi kukaa hivi mimi na yeye tukaongea hivi, hata kupeana mkono kwa muda wote, na tunaonana, anakutana sheli, tuna titi, maisha yanaendelea. Kwa mara ya kwanza tumekumbatiana kwenye rehearsal Dar es Salaam. Kwa hiyo niseme tu, hatuko kwa ajili ya kumshambulia mtu, hatuko kwa ajili ya kugombana na mtu, tuko kwa ajili ya kuzigeuza, tulifanye kusudi la Mungu liende kutimia. Kama itakuwa ni Tabora, tuigeuze kichwa chini miguu juu, itawezekana kwa jina la Yesu. Na hakuna anayeweza kuzuia, hakuna anayeweza kuweka kikwazo chochote, kwa sababu ni kazi ya Bwana na lazima ifanyike. Haleluya. Unaweza kusikia maneno mengi, acha yapite. Muda ni kitu sahihi sana. Amen. Sasa kwa sababu ya utamu wa somo la leo, tumeshapewa kichwa cha somo, si ndio? Nchi ya nini?
Ya mateso.
Ya mateso. Sasa mimi nisimame hapa kama Yohana tu. Niwe kama Yohana, sema Yohana. Sema Yohana. Na kazi ya Yohana unajua. Yohana kazi yake ilikuwa ni kufanya nini? Kutengeneza njia. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu, ila alihitaji mtu amtengenezee njia. Kwa hiyo mimi nataka nikuweke vizuri moyo wako tu. Maana ulikuwa unaona yule msela gani amekuja yule, mbona kavaa chukuchuku namna ile? Tunaendaga hivyo yani. Haleluya. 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 Ukiingia kwenye familia ya watu jifunze. Kuna makochi ambayo wengine hutakiwi kukalia, ni kochi la baba. Uwe na adabu, usione kochi limekaa la watu wawili, anakaaga na mke wake, chagua pa kukaa. Haleluya. Sasa sio mimi nije na mimi nina kola na mento nayo, lakini lazima uappreciate nafasi ya mtu yuko kwake. Inabidi uje na wewe kama mtu fulani hivi, kama hohehahe.